Sasa mtu kuna muda fulani yani mwangu natamanigi hata ni wangu kwenye michongo kwanza ningejua hata mchongoni nisingekuambia wewe. Bora hata ningemwambia hata mwanangu mwingine yoyote ningemwambia. Sasa mwanangu si ni usho hiyo.
Wewe ina maana unaniona mimi kama mimi ndo kila kitu au vipi? Wakati wewe mwenyewe umeharibu. Kama hivyo mwanangu, si unajua.
Sasa hivi naona kidogo umeanza kuwa mjanja sasa.
Sasa ishakuwa kontoa mwenyewe si unajua.
Mm.
Oa mdogo wangu wewe. Njoo.
Wapi?
Njoo chukue pipi.
Najua hiyo michezo hiyo.
Michezo eh? Michezo.
Wewe mtoto una bahati wewe.
Hapo.
Yazi wewe.
Oya wanangu vipi?
Vipi nini babu?
Mbona mnamkimbiza dogo wanangu nakuaje?
Oya. Sikiza ngombe kitu babu. Afu mwambie wewe mdogo wako hizo itikeli zake za kutukana tukana wakubwa. Iko siku tutakuja tumnyonye mate, tumfanyie kitu kibaya sana.
Oya jiangalieni basi ujue msikati kamba jamani nyumbani kwetu inakuwaje?
Kata kamba nini wewe kiazi wewe?
Unasemaje? Unasemaje? Oya, oya.
Tulia mwanangu, au sio? Hapa mtaani mwanangu. Unazingua muda wao ujue mwenyewe namba ujue wanangu.
Oa wewe. Wewe namba nini wewe sikiliza? Wewe una namba gani wewe mshamba wewe?
Ujue wanangu ujue.
Afu mtoto mayai nini?
Hi?
Oya sikiliza, mimi nitafunga matena sasa hivi wanangu, hizi namba ujue mtaa huu ujue msipite tena wanangu.
Oa.
Sawa?
Oya, tugoze.
Oa huu kiazi tu dakika za mwisho asumbue wewe.
Sema tunarudi.
Wewe mshamba nini? Yaani unaona mtoto anaita dharau mwanangu anakuja anatukimbiza kule watu wazima afu unakuja unatuletea simu ya ushi. Wewe mwenyewe kwetu kama Fatuma tu. Yaani wewe una manyonyo. Wewe kama unaweza njoo hapa ina maana tuishi na wewe.
Feti. Feti.
Yaani nimevurugwa mpaka nimevurugwa tena. Yaani mpaka dakika hii mwanangu hajarudi shule na wameruhusiwa muda tu. Yaani nahisi labda maanake sasa hivi kuna upotevu wa watoto. Yaani ningekopo na namba mwalimu ningeshampigia nishawasiliana naye. Ila inabidi saizi niende shule, niende nikamuulizie mwanangu amepatwa na tatizo gani. Manake asije na yeye kawa ndo miongoni mmojawapo mwanangu kutekwa. Ngoja kwanza niende huko shule. Jibu nitakalolipata huko nitakuja kukujuza.
Basi sawa, haina shida.
Poa, baadaye basi.
Utakapokuwa utaniambia.
Usijali.
Haya.
Vipi kijana wangu?
Bwana heri mheshimiwa.
Kwema kabisa.
Bwana mguu huu ulikuwa kwako kiongozi.
Huu mguu ulikuwa mpaka kwangu.
Kabisa.
Eh?
Yaani inamaanisha safari hii tulikuwa tunakufuata wewe.
Ah, sawa.
Sawa bwana, tulikuwa na matatizo kidogo.
Sawa.
Huyu mwenzangu leo alivyokwenda shule amekutana na mzaruba kidogo.
Ndio.
Wakati anarudi kulikuwa na vijana alikuwa anamkimbiza mpaka nyumbani.
Ndio.
Sasa ukizingatia kidogo ni mdogo na umri wake, nimestuka sana. Nikahisi labda atakuwa amewakosea. Lakini baada ya kumuuliza kijana anasema yeye hajakosea chochote. Na baadaye kuna vitu amenihadisia nikaona sio vyema nikiwa navyo peke yangu. Nikasema nimbebe mpaka kwa mjumbe wangu. Maana wewe bwana una vitu vingi sana unatusaidia kiongozi.
Ni kweli.
Sasa nilikuwa natamani kidogo dogo naye hata kuhadisie ili uone kilichomtokea.
Haya, hebu kijana.
Hebu mwambie mjomba bwana amekukuta nini?
Hebu kijana, tuelezee umekutana na nini leo?
Unaweza kumwambia mjomba?
Nilipokuwa natoka shule kuna kaka leo akaniita. Nikasema hivi, nije wapi? Akaanza kusema njoo chukue pipi. Nikamwambia hivi, naijua hiyo. Akasema hivi naijua.
Ah, subiri. Hao vijana hao watu wamekwambia wewe uje uchukue pipi. Ehe, wewe ukajibu vipi?
Nikajibu naijua hiyo.
Ah.
Wakasema hivi, ah, naijua. Nikamwambia hiyo michezo. Akasema ah, wakaanza kunikimbiza hadi nyumbani, wakaanza kugonga mageti. Baba akatoka nje, akamwambia kuna shida gani? Wakaanza kusema hivi, mwana mdogo wako ametutukana, mwambie tutakuja kumpiga siku moja.
Sawa, mimi nimekuelewa.
Na hizi habari sasa hivi zimekuwa nyingi. Hivi leo toka asubuhi mpaka muda huu tunavyoongea na wewe, wamezishakuja kesi kama tatu juu ya masuala kama haya ya kupotea watoto. Hivi mimi kama ni mjumbe wa huu mtaa nipo katika jukumu la kuweza kurekebisha haya masuala ili yaweze kwenda sawa. Na hivi unavyoniona hapa, huu mguu nilikuwa natoka hapa kuelekea sehemu husika kufikisha hizi salamu, kujua kuna uwezekano vipi kupewa ulinzi wa kuweza kutuliza hii hali.
Bwana basi heri.
Haya, sawa.
Nakutakia heri kiongozi wangu.
Haya, acha mimi niwahi.
Sawa sawa kaka. Bwana kazi njema mheshimiwa. Haya haya.
Shua mwanangu bosi.
Halo. Bosi. Hapana bosi, hatujashindwa, ndo tuko katika harakati. Bosi, ndo tuko katika harakati. Sawa bosi, utatugea kiasi. Sawa bosi. Nimekuelewa bosi wangu.
Oa, ujue mwanangu hiyo ujue hela ujue. Afu ujue tushete mzaa sasa hii kazi sasa. Unajua hii kazi afu ujue mshua katuamini ujue. Katuamini kwamba sisi tunaweza.
Yaani hiyo hela tayari ipo hivi mdomoni kabisa, hela hii hapa yani. Alafu michongo yenyewe tunapiga kama hivi mzee, tangia asubuhi mzee hatuelewi. Tunafanyaje sasa michongo kama hii?
Sikiliza. Kwetu si nyeupe kama zigi, nyeupe kama sanda. Kama unavyojua uliniambia kwamba wewe unaoliozo mwachiage Mungu.
Oya.
Si ushanielekeza kama hivi?